Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa Mwalimu Abdu Mwenye Khamisi wa Madrasa Mgaya. Mimi ni mmoja katika watu wa karibu wa almarhum Zingizi Mfaume Masanga. Mimi ni maalimu wake wa Qur'ani, nimemsomesha akiwa Madrasa Mgaya katika miaka ya 70 na katika miaka 80, kwa sababu yeye amezaliwa 72, lakini katika miaka 80 alisoma Madrasa Mgaya. Nilikuwa naye kama mwalimu wake. Wallahi na mengi sana, lakini nashindwa hata kuzungumza juu ya Zingizi, jinsi ya malezi yake. Alikuwa akinikadimisha na akiniweka mbele kwa kila jambo, mwenyewe akisema kwamba baada ya wazazi wangu walionizaa, nyinyi ndio wazazi wangu. Tukasema kulikuwa na watu watatu ambao ni wazazi wake, hatoweza kusikia mtu yoyote akiwasema vibaya watu hao, sitokuwa radhi. Ukianza mimi Mwalimu Abdu, Sheikh Uwesu na almarhum Sheikh Zubair. Wallahi Zingizi ni katika watoto wema na ni mfano kama alivyosema mashekhe, ni mfano wa kuigwa katika vijana, kwa sababu Zingizi alhamdulillah mashallah, kwanza alikuwa amejitosha, alhamdulillah ana chochote, lakini hakukiweka mbele kitu kuliko utu, akisaidia mayatima, akisaidia walimu wa madrasa, akiwasaidia mashekhe wa misikiti mbalimbali. Wallahi sijui kama kutakuwa na mtu yoyote atakuja kusema taksiri yoyote ya Zingizi. Yeye kama binadamu lazima atakuwa na kasoro, lakini wallahi kasoro zake ni chache kabisa na sizijui kusema ile kweli, nasema tu kwa sababu ni binadamu. Wallahi kijana ametuondoka katika hali ya kusikitisha, tunashindwa kusema. Ndio maana unaona kila tukikaa tunatokwa na machozi, hatuwezi kujizuia kwa ajili ya kifo hichi cha mwanafunzi wetu, kijana wetu, mwenzetu. Tulikuwa naye kwa usiku na mchana, hususan mimi najinasibu, nilikuwa kijinasibu juu yake na nilikuwa mstari wa mbele. Haendi shughulini lazima anifuate, anipigie simu, mwalimu nakuja kukuchukua, tunze shughuli yoyote. Na kila mtu anajua, anafahamu, lazima aniweke mbele katika gari. Ilifikia kuna wakati tulipata accident mimi na yeye, kwa sababu kutwa nakuwa niko naye. Zingizi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Zingizi, Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe raudhatan min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kitabu chake katika mkono wa kulia, upande wa kulia inshallah, mkono wa kulia. Sina la kusema zaidi. Wallahi sijui, ni bishara kuona kwamba huyu kijana ni mtu wa peponi. Sisi hatuna uwezo wa kumuingiza mtu peponi, lakini kufatana na kauli za mashekhe tulizozipokea, mashekhe Alhabibi Said al-Baydhi alikuwa anasema mtu kama huyu akiondoka katika ulimwengu baada ya miaka 100 ndo anapatikana mtu mwingine. Mtu kama huyu mwepesi, mtu mwenye kupenda watu. Au wewe kadri utakavyokuwa, ukiwa muhuni kama alivyosema shekhe, ukiwa wewe changudo, ukiwa nini, ukijishusha kwake na yeye atakupenda. Wallahi ni mfano mkubwa sana wa kuigwa kwa vijana. Kijana kama huyu ni mtoto mdogo, umri wake miaka 48 tu. Ameondoka katika umri wa miaka 48, kazaliwa 72, amekufa mwaka huu 1919. Kijana wetu inshallah Mwenyezi Mungu amjalie raudhatan min riyadhil janna. Hatuna la kusema wallahi, hatuna mengi. Kila mtu ameguswa kwa namna yake, kila mtu, kwa sababu huyu ni mtu wa watu wengi. Kila mtu atajinasibu, kila mtu atajinasibu kwa Zingizi, lazima. Hakuna mtu asijua na hakuna mtu ambaye atasema kwamba huyu Zingizi alinifanya hivi, alifanya. Hakuna. Asikwambie mtu yoyote, huyo atakuwa ni mwongo, mnafiki. Ni mpenzi wa Mtume, anapenda watu, anapenda wanaompenda Mtume na wasiompenda Mtume anawapenda. Ni mtu wa watu wote. Kusema ule kweli, mambo yake mimi nilipopata habari kila Ijumaa tulikuwa na desturi ya kwenda chef kwenda kula kila Ijumaa, na sio mimi peke yangu, zaidi ya watu 30 au 40. Kila Ijumaa anachukua watu wanakwenda tunakwenda kula. Basi tumekwenda siku mara ya mwisho ndo akasema kwamba najisikia vibaya, basi ndo hatukumuona tena mpaka leo. Tunakaa tunamfanyia dua na kumsubiri kesho inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Mwenyezi Mungu awape subira wazee wake. Mwenyezi Mungu ampe subira mama yake. Mama yake ana pigo kubwa, kapata pigo kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe subira na inshallah Mwenyezi Mungu ampe istiqama.
Ya kuweza kumwombea dua mwanawe inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina mashuhuri naitwa Alawi Muhammad Al-Haddad. Alhabibi Zingizi ni mtu wetu, ni mtu wa Mungu, ni mtu wa kheri. Tunashuhudia katika kheri juu ya mambo yake mengi mema aliyoyafanya. Lakini kwa kawaida Mwenyezi Mungu yeye hutengeza katika matunda yaliyokuwa mazuri na huyachukua matunda yale mazuri huyala yeye mwenyewe, na ikesha Mwenyezi Mungu tuachia katika matunda machungu. Katika hili Mwenyezi Mungu achukua tunda tamu tulokuwa tunataka tuendelee kuishi nalo tukala wote, lakini amelichukua yeye kwa mapenzi yake na utukufu wake na ushindi na enzi yake. Hakuna mtu atakayempinga Mwenyezi Mungu. Alhabibi, mimi nimepata bishara wakati tunamzika bibi yetu mmoja Msasani, tuko makaburini tunatawasal. Moja maneno alionambia, aliniambia, mjomba, nikifa mimi katika vitu ambavyo nataka nione wewe umesimama unasoma jambo la tawassul. Na jambo hili lilijirudia mara mbili katika hadhara ya Masjid Anwar. Alirudia kuniambia neno hili kwamba nikifa mimi mjomba, basi wewe usimame usome tawassul. Na jambo hili ameniambia ikiwa ni mwezi mmoja na nusu sasa takriban baada ya kumzika bibi yetu pale Musa Hassan. Lakini baada ya hapo hatukuonana mpaka jana asubuhi napata taarifa za kufa kwake. Ni ishara ya kuwa mtu mwema, na Mwenyezi Mungu alimuonyesha kwamba wakati wako umefika na unatakiwa kuondoka. Makazi ya dunia ni ya kupita, ni ya kuogopa tu. Amal hayati dunya illa mataul ghurur. Mwenyezi Mungu amsamehe ndugu yetu na ampokee na amkutanishe peponi Jannat Firdaus maa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.